Ukijitambua wewe ni nani ndani ya Kristo, ukishajitambua tu utaanza kuishi kwa haki. Maisha yako utaishi kwa haki. Kuto kujitambua kunafanya tuishi chini ya kiwango. Kuto kujitambua kunafanya tuishi mambo mengine tunayoyatenda yanatia hata aibu kwa jamii. Kwa sababu wanasema unapomkiri Yesu Kristo alafu ukabatizwa, wewe umeokoka. Na wengi hapa wamebatizwa, wengi hapa tena wakafundishwa na kipaimara, maana yake ni watu wazima. Kwa hiyo tatizo si wokovu, tatizo ni ufahamu wa utambulisho. Ndio lipo hapo, bado hatujajichambua. Leo tutaenda kupitia ujumbe wetu kama alivyotangulia baba kuusema. Ujumbe wa leo unasema jitambue. Ujumbe wa kujitambua wewe ni nani. Kinachotuangusha ni kule kuto kujitambua sisi ni akina nani mbele za Mungu. Lakini ukishajitambua hakuna kikwazo mbele yako kitakachosimama. Na Mungu atakupangia kitu cha ajabu sana ndani yako kwa sababu umejitambua. Tunakosa maarifa kwa sababu hatujitambui. Tunakosa nguvu za kusimama kwa sababu hatujitambui. Tunakosa ujasiri kwa sababu hatujitambui. Lakini ukishajitambua utaiona njia nyeupe. Hata maadui zako utawaona. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi naomba waliobeba Biblia watufungulie waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari mmoja wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 9. Natamani sana nisomewe na mwingine aliyefika huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro wa kwanza 2:9. Naye anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen.
Amen.
Ni ujumbe ambao Mtume Petro anatuambia watu wote ili tujitambue. Anatupa ujumbe huu ili sisi tujitambue ni akina nani. Anatupa ujumbe huu mchana huu wa leo ili sisi tujitambue ni akina nani. Anasema bali ninyi ni mzao mteule. Pendwa, ulivyo hivyo wewe ni mzao mteule. Sijui kama ulikuwa unajijua, sijui, lakini leo mimi nawakumbusha mchana huu kwamba nyinyi ni mzao mteule. Lazima unapokwenda, unapotembea, ujitambue kwamba mimi ni mzao mteule. Wewe ni taifa takatifu. Sijui kama tunajijua hivyo, lakini napenda leo niwajulishe kwamba wewe ni taifa takatifu la Mungu. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Yaani naposoma nikiangalia maandiko haya naona ni mazito sana. Najilinganisha na maandiko haya na mimi ni kweli, na mimi ni mzao mteule.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, mimi huyu, wenzangu vipi? Wenzangu vipi? Lakini anatuambia hivi, yaani yote kwa hao wateule, ukishajitambua kwamba mimi ni miongoni mwa wazao wateule, mimi ni taifa teule, mimi ni miliki ya Bwana, anasema mpate kuziangaza, tupate kuziangaza fadhili za Bwana, ili pale tulipo na wale wanaotuzunguka wajue kwamba sisi ni miliki ya Bwana, sisi ni mzao mteule, sisi ni taifa takatifu. Tuziangaze fadhili za Bwana. Kwa sababu gani anatuambia tuziangaze fadhili za Bwana? Yeye ndiye aliyetuita tutoke gizani. Maana kabla ya hapo tulikuwa gizani. Tulipokuja tukamkiri Yesu Kristo kwamba Bwana na Mwokozi wetu, tukatoka gizani, tukatoka kwenye vifungo vile, tukatoka katika kuonewa, tukatoka huko ambako wengine tulikuwa tunawashinda, tumewabeba tu migongoni, tunatembea nao, wametufanya kama misukule. Lakini Yesu ametutoa huko, ametuleta kwenye nuru yake ya ajabu. Unajitambua mpendo, unajitambua kwamba wewe ni miliki ya Mungu? Unajitambua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijitambua wewe ni nani ndani ya Kristo, ukishajitambua tu utaanza kuishi kwa haki, utaujua wajibu wako. Mimi ni kijana, wajibu wangu ni huu. Mimi ni mzee, wajibu wangu huu. Mimi ni mwanamke, wajibu wangu huu. Mimi ni baba, wajibu wangu huu. Kwa sababu sisi ni mzao mteule. Kila mtu akijitambua atasimama kwenye nafasi yake pasipo kusukumwa. Hakuna atakaye kusukuma kwa sababu mimi najitambua. Ndani yangu nikisikia kengele najua muda huu ni wa ibada. Ndani yangu nikisikia kengele najua muda huu ni wa maombi. Sisukumwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanaishi chini ya kiwango chao halisi. Tunaishi chini ya kiwango chetu halisi, si kwa sababu hatujaitwa. Sio sababu kwamba hatujaitwa. Kuitwa tumeitwa. Tumeitwa. Lakini ni kwa sababu hatujajitambua. Kutokujitambua kunafanya tuishi chini ya kiwango. Kutokujitambua kunafanya tuishi mambo mengine tunayoyatenda yanatia hata aibu kwa jamii. Waliotuzunguka wanapokuona, alafu umetoka kanisani, wakati unatoka umeaga, mama fulani naenda kanisani, ukirudi unaona kuna mambo mengine unafanya, ataweza ndio alikuwa kanisani huyu. Jamani, si nitoka hapa asubuhi alikuwa kanisani. Yaani matendo tunayoyafanya hayalingani na wewe ya kanisani. Sasa utaanza kuuliza hili kanisa gani? Utafanya watu waanze kutafuta kanisa lako, huyu anaabudu wapi? Kwa sababu nini? Hujajitambua. Waliojitambua wanaishi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Wanajua mimi ni nani. Vivyo hivyo mtaani kwako wakujue wewe ni nani. Wasikuone muuni tu, wasikulinganishe na wao. Wewe ni taifa takatifu. Tatizo si wokovu, bali ni ufahamu tulio nao. Kwa sababu wanasema unapomkiri Yesu Kristo alafu ukabatizwa, wewe umeokoka. Na wengi hapa wamebatizwa, wengi hapa tena wakafundishwa na kipaimara, maana yake ni watu wazima. Kwa hiyo tatizo si wokovu, tatizo ni ufahamu wa utambulisho. Ndio lipo hapo, bado hatujajichambua.
Utaona barabara yako ni nyeupe, maisha yako utayaona ya haki. Utaona hakuna tena kuhisi mtu anakuonea, kwa sababu umejitambua wewe ni nani. Baba leo ametupa mfano hapa. Asingejitambua asingefanya ile huduma, lakini kwa kuwa alikuwa anajitambua mimi ni nani, hakujali mazingira. Labda ningekuwa mimi ningeambia hapana, ngoja nikupe namba ya simu, utanipigia nikuelekeze kanisani kwangu. Huyo hajitambui. Anayejitambua akasema mimi ni nani, huduma ikatendeka pale pale. Hakuna mipaka. Namkumbuka hata Towashi anasafiri kwenye chombo chake akakutana na Filipo. Alipofundishwa na Filipo akamwambia kinachosubiriwa ni nini? Maji ni haya. Maji ni haya hapa Filipo. Kinachosubiriwa ni nini? Kuna kitu kinanikwamisha mimi nisibatizwe. Nini? Towashi alijitambua. Towashi alijitambua. Wewe umejitambua? Aliyejitambua asukumwi kwenda ibadani. Aliyejitambua asukumwi kutoa sadaka, kwa sababu amejitambua. Wajibu wangu mimi ni nini? Namtumikia nani? Unamtumikia Mungu? Iwezekana unasema unamtumikia Mungu lakini humjui. Unakuja tu kwa sababu pale nyumbani wazee wote wao wanaenda kwenye ibada, sasa mimi nisipoenda wataanza maswali, ngoja na mimi niende. Ukakulia humo, lakini unaabudu, lakini Mungu wako mjui. Unamtumikia nani? Unaenda tu kwa sababu umekuwa katika familia hiyo na wazazi wako hawakukuambia tunamtumikia Mungu nani. Wa mama wa baba, waambieni watoto wenu mnamtumikia Mungu yupi. Waambieni watoto wenu wanamtumikia Mungu yupi, ili wanapokuwa wa maarifa, ni Mungu gani tunamtumikia? Ni Mungu yupi? Baba yetu anatumikia Mungu gani? Tumfuate huyo. Lakini hatuwaambii watoto wetu, hatuwaambii ndugu zetu wanamtumikia nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaa na mtoto, unapokaa na familia yako, jitahidi sana kuwaambia watoto wako ni Mungu yupi unamtumikia, ili wanapokuwa wapate maarifa. Wasije tena wakafika wamekuwa na wao watumishi wanaokuwepo waanze kusukumana nao, njoo kanisani, njoo nini. Tujitambue. Hapa uji kwa sababu ya kumfurahisha fulani. Hapa uji kwa sababu ili tusikuulize maswali tukikutana njiani kwamba bwana hatukukuona Jumapili, siku hizi huonekani kanisani. Huyo ajitambui, wakusubiri mpaka atembelewe. Ndio hao tunaokwazwa kidogo tu, siendi kanisani. Kisa umekwazwa tu kidogo, maneno tu hayana ushahidi. Ukimwambia mtu kama nimesikia, nani alikuwa anasema? Kama mnasikia kama redio, sema nimesikia kwenye redio, nimesikia kwenye TV. Sasa wewe umesikia nani? Nimesikia. Nani? Nimesikia. Ajitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua uongo na nguvu. Uongo na nguvu. Wewe ukisikia tu amsemi nani amesema? Nimesikia. Sawa, kusikia si maana sauti ilikuwa inatoka upande fulani inakujia wewe. Kama redio ilikuwa inaongea, tuambie nimesikia kwenye redio wanatangaza. Nimesikia kwenye TV wanatangaza. Usemi haya nani sasa? Sauti ilikuwa ya nani? Au ulitega dirishani kwa mtu? Kwa maana nilikuwa sioni watu mle ndani, lakini nilikuwa nasikia wanaongea. Tujitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitambue. Utambulisho wako ndio unaoamua mwenendo wako. Ukijitambua na mwenendo wako unabadilika, matendo yako yatabadilika, kwa sababu umejitambua, mimi ni fulani.